Kabisa la kidemokrasia na sasa ni dua.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir.
Sifa njema zina mstahiki Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe, na rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad, na ziwashukie ndugu zake katika manabii na mitume, na ziwashukie jamaa zake na masahaba zake wote pia. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe wote, muumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake, mwenye kumiliki mambo yote hapa ulimwenguni na mmiliki wa mambo yote siku ya malipo, wewe unampa mfalme umtakaye na unamwondoshia mfalme umtakaye, unamtukuza umtakaye, unamdhalilisha umtakaye, unamnyanyua umtakaye na unamshusha umtakaye. Mambo yote yako mikononi mwako, na wewe ni muweza juu ya kila kitu. Hufanyi makosa katika hukumu yako na makadirio yako, unapitisha mambo yako kwa ridhaa yako, wala huingiliwi katika matakwa yako. Kila ulifanyalo ni kwa hikma kubwa, na ndani yake kuna siri tusiyoijua sisi wanadamu, ambayo ndani yake kuna maslaha makubwa kwa wanadamu. Wewe ndiye ambaye umemfadhilisha mwanadamu na ukamtukuza juu ya viumbe wote, ukamfanya awe mtawala katika ulimwengu huu, kisha ukawatawalisha watawala mbalimbali katika nchi zao ili wapate kujuana na kuheshimiana kwa maslaha yao. Umemchagua katika nchi yetu ya Tanzania katika awamu hii ya tano mja wako Dr. John Joseph Magufuli kuwa ndiye kiongozi mkuu wa nchi hii, kama ulivyosema mwenyewe kuwa na Mola wako anaumba atakacho na anachagua atakalo, na ukasema pia kila taifa lina kiongozi wake. Huyu ni mja wako mnyonge, hana nguvu wala hana uwezo wote, anatarajia msaada wako katika kuliongoza taifa hili. Muongoze aweze kutekeleza wajibu wake katika kulijenga taifa hili kiuchumi, kielimu, kiafya na maendeleo mengine kwa maslaha ya Watanzania wote. Na mpe nguvu apate mafanikio katika kutimiza malengo yake yeye na viongozi wenzake. Takuomba ewe Mwenyezi Mungu, mpe moyo wa huruma na usikivu kwa watu, mpe ujasiri aweze kupambana na dhulma, uonevu, rushwa na ufisadi. Ajali wanyonge, awasaidie watu bila kujali wala kubagua. Tunakuomba ya Rab, umuwafikishe mja wako huyu Dr. John Joseph Magufuli na msaidizi wake Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake katika serikali yake atakayoiunda. Umpe taufiki katika uongozi wake, awaongoze wananchi na taifa hili kwa uadilifu na kuchunga haki. Mpe muono wa kutambua haki na batil na uwezo wa kupambanua kati ya jema na ovu. Uwape subira na ustahamilivu juu ya adha mbalimbali, na uwakinge na maadui na wenye dhamira mbaya. Uwaweke mbele ya ulinzi wako na kinga yako, na uzidi kuilinda nchi hii dhidi ya maadui zake, na uidumishe amani ituame vyema. Mfanye mja wako huyu Dr. John Joseph Magufuli katika uongozi wake ajali raia wake, ampe kila mwenye haki haki yake. Tunakuomba ya Allah, usimkoseshe nusra yako na umpe tunu ya busara, hikma katika kuchukua maamuzi yake. Mwisho, wajalie waliotuongoza katika awamu iliyopita Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na msaidizi wake makamu wake wa rais Dr. Gharib Bilal wawe na maisha yenye baraka katika kipindi hiki ambacho wanakwenda kupumzika. Ewe Mola wetu wa haki, ibariki Tanzania na wabariki wa Tanzania, ibariki Afrika, bali ibariki dunia nzima pia. Ewe Mola wetu kubali, amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki Tanzania na kuomba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mungu Mwenyezi wa milele, Baba wa mataifa yote na wa watu wote, ndiwe unayoratibu mambo yote kwa hekima yako ya ajabu. Upende kuipokea sala yetu sisi tunaoiombea nchi yetu ya Tanzania katika tukio hili la kuapishwa rais wetu mpya John Pombe Magufuli pamoja na makamu wake. Tunakushukuru kwa wema na upendo wako kwa kutupatia viongozi wa kuliongoza taifa letu. Kwa baraka yako uhuru wetu utuwezeshe kuishi maisha mema zaidi kadiri inavyoistahilivyo wana wa Mungu. Uangalie watawala wetu, sheria wanazotunga zitufaidie kwa mambo mema ya hapa duniani na zitupatie na zipatane na wewe uliyetuumba kwa ajili yako. Lijalie taifa letu paji lako la amani na umoja, nasi raia wote tuthibitishe tusishindwe kupambana na maovu yawezayo kutufikia kutoka nje au ndani ya taifa letu. Tupe hekima ya kufuata ukweli katika mambo yote na kuishi kwa uaminifu katika amri zako. Washa nyoyo zetu na mapendo yako ya kimungu yatakayotuwezesha kushinda utengano, ushindani na chuki na ukabila au utaifa, na tuunganishe wote katika muungano wa kidugu utakaotuwezesha kwa msaada wa neema yako kutufanya tuwe umoja katika wewe Baba wa watu wote. Bariki taifa letu liweze kukaa na mapatano na mataifa mengine. Umwangazie na kumwongoza huyu mtumishi wako John Magufuli aliyeapishwa leo hii. Umjalie paji lako la hekima na akili, nguvu na upendo kwa wote. Yeye pamoja na viongozi wenzake atakaounda watimize wajibu zao kwa haki na kwa uadilifu kadiri inavyostahili. Wawasaidie raia wote, hasa wale walio maskini, kujipatia hali njema hapa duniani, na wafadhilie kufikia ukomo uliotutayarishia Mungu wa kuwa raia katika ufalme wa mbinguni. Umtazame pia mtumishi wako rais aliyemaliza pamoja na viongozi wenzake wote, wafurahi kuendelea kudumu kama Watanzania na wapumzike bila bugdha wala taabu katika taifa letu. E Mungu, tunakuomba hayo Unaishi na kutawala milele na milele. Amina.
Asante sana Muadhama Polycarp Cardinal Pengo. Kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo na kukaribisha Askofu Alex Malasusa.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu mtakatifu, Baba wa huruma, sisi tulio kazi ya mikono yako tumekusanyika hapa tukifurahi, lakini zaidi kukushukuru kwa upendo wako mkuu usio na kifani. Tunakushukuru kwa amani na utulivu unaojalia taifa lako la Tanzania. Tunakushukuru kwa neema na baraka unayotoa kwa taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa kuwainua waombaji wanaoomba kwa ajili ya taifa hili. Mungu, asante kwa kutujalia na kupita katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu kwa amani. Tunakushukuru kwa rais ambaye leo amehitimisha kipindi chake cha uongozi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na viongozi wote waliomsaidia. Tunakuomba uwasaidie ili waendelee kuwa washauri wazuri kwa viongozi wapya. Tunaomba pia Mungu ulisamehe taifa hili kwa yale yote yasiyopendeza yaliyosemwa, yaliyotendwa, na hasa katika kipindi cha uchaguzi, na hasa yaliyoelekea kwa huyu ambaye umemuinua, kwani sasa ni kiongozi wetu. Basi tunakusihi utufanye kuwa taifa moja lenye kiongozi mmoja na lenye uzalendo na mshikamano na upendo. Leo tunamleta kwako kipekee Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye umemuinua kati ya Watanzania wote ili aliongoze taifa hili. Tunakuomba umfanye msikivu na awe karibu nawe Mungu, ili aweze kulitumikia kusudi lako kwa taifa lako la Tanzania. Umfanye kuwa mtenda haki, kwani haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Mpe ujasiri kukemea maovu, kwani wewe ni mtakatifu na unapenda watu waishi kwa mapenzi yako. Mpe hekima ya kunena na kutenda, kwani hekima ya kweli yatoka kwako. Umwezeshe kupata wasaidizi wake, mawaziri na watendakazi wote wale wenye hofu ya Mungu. Kipekee tunamuinua na kumwombea makamu wa rais Bi Samia Suluhu Hassan. Mungu umfanye kuwa msaidizi ambaye atasaidiana na rais katika kulitunza na kulielekeza taifa hili. Mpe roho yeye pamoja na rais kuliunganisha taifa hili bila kujali vyama, makabila na tofauti zozote, kwani wewe umewaweka kuwa juu ya wote. Utusaidie Baba, nasi sote kumheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumtii, kwani neno lako linatukumbusha kuwa kila mtu na atii mamlaka iliyokuu, kwani kwa kuwa mamlaka zote zinatoka kwako, na hata hii iliyopo imeamuriwa na wewe Mungu. Tunakuomba haya katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Askofu Alex Malasusa.
Naam, mtazamaji, baada ya sala hiyo kuhitimishwa na Askofu Mkuu Dr. Alex Malasusa kutoka kanisa la KKKT, tukio linalofuata.